Kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Muumba. Kweli mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Muumba mbinguni. Kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Muumba. Baba yetu mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Muumba mbinguni. Kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Muumba. Baba yetu mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Muumba mbinguni. Kuna wenye uhai wane wanaomwimbia
Tupate kuwakaribisha. Tumeona wageni, naomba mikrofoni itembee ifike kule. Mtatuambia majina, mahali ambapo mmetoka na huduma ambayo mnaifanya kanisani. Tunaanza hapa, tunamalizia hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa majina naitwa Dani, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Mimi ni mwimbaji, nimetokea Michigan.
Abe twanjibwe.
Amen.
Anjibwe lo.
Amen. Amen.
Omena nikubochibwa Alexander Malisa.
Kwa majina anaitwa Alexander Malisawa,
Tinonge na munda mwene ombe.
na mimi ninampenda Mungu.
Na umenalia Michigan,
Nimetoka Michigan,
Grand Rapids.
Grand Rapids.
Ya hano na cholola ma pia na bane bato.
Hapa nimekuja kutembelea mama yangu pamoja na wadogo zangu.
Ninaunda familia yane kama inata kuima na ile bamanyebo.
Natamani familia yangu isimame ili nipate kuwatambua.
Ya iba ndoko chane bao.
Amen. Amen. Hawa ndio ndugu zangu.
Asante sana.
Kama kawaida yetu, 1 2 3, karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. 1 2 3. Hamjambo wandugu, na Mungu amewabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. 1 2 3. Mjisikie huru nyumbani mwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu we, Takatifu we. Takatifu.
Yesu asifiwe. Ya, ni kweli huu ni mwaliko ambao umetoka kwenye kamati yetu ya vijana na ni ndefu kweli kweli. Ilikuwa imekuja kwa niaba ya mchungaji, basi tutamwachia nayo, lakini tutasema kifupi tu kwamba tarehe 2 za mwezi wa 11 tutakuwa na mkutano wa vijana. Hivyo kila mwanajamii wa MMM Mbondo kijana ndani ya kanisa hili, tungeomba muweze kushiriki pamoja na sisi katika tarehe za mwezi wa 11 tarehe 2 mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Na saa 8:30 mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Tuone mwenyewe makole manga mwami wetu Yesu Kristo nabea enwe chubwa yobe mweko ibi elobe mweko oelele makala mobe masale enwe chubwa bikyanga byo ita bantu bamu ulono mweko bapate makala ma ulumanga makole tata kwatenjiri vitu byose bitushuna lobe china ubuchereche ochereche bibi twawona bibi na makala ulumanga niyo nyeto myeko tuli muna bibi. Amen.
Ewe mama, leo mimi nachagua Masia. Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Ewe baba, ewe mama, leo mimi nachagua. Chagua leo Mungu wangu leo. Chagua leo Mungu wangu leo. Chagua leo Mungu wangu leo, Mungu wangu. Haleluya. Mimi ninasoma Yeremia sura ile ya 4 mstari wa 10. Naomba mtu mwingine aandae Hesabu 23:19. Hesabu 23:19. Mimi nitasoma Yeremia 4 mstari wa 10 na mwingine aandae Isaya 55 mstari wa 11. Yaani watu wawili hapo, mmoja aandae Hesabu 23:19, mwingine aandae Isaya 55 mstari wa 11. Mimi ninatangulia kusoma Yeremia. Nami nikasema, ah, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu. Amina. Ya mtu wa hesabu asome,
Hesabu 23:19 inasema hivi: Mungu si mtu aseme uongo.
hata aseme uongo.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Ndio.
Iwapo amesema hata litenda? Iwapo amenena hata lifikiliza?
Haleluya. Tuitikiane haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimesoma Yeremia sura ya 4 mstari wa 10 inasema, naam nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu. Hapa Yeremia anamshutumu Mungu, akimwendea Mungu akimwambia kwamba hili ambalo umelisema na kulifanya, hakika umewadanganya watu hawa pamoja na Yerusalemu nzima.
Kwa sababu uliahidi ya kwamba watu hao wataishi kwa amani, lakini badala ya kuishi ile amani ambayo ulisema, upanga umeingia katikati yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anayesema hapa ni Yeremia, sio Mungu. Lakini pia kwa yule msomaji ambaye ametusomea Hesabu 23 mstari wa 19 anasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Lakini Yeremia anasema Mungu anafanya nini? Anadanganya. Bwana Yesu tusaidie sana. Sijui kama unaelewa vizuri. Biblia haijipingi. Tuko pamoja? Lakini ukisoma hizi andiko utakuta kama vile zinafanya nini? Zinapingana. Kwa nini Mungu aseme ya kwamba yeye si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mtu hata ajute? Kile anachokiahidi lazima akitimize. Lakini Yeremia hapa anamwambia Mungu, naam, nikasema Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umewaingilia watu wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo tutajifunza neno ambalo linasema subiri wakati wa Mungu. Mwambie jirani yako, subiri wakati wa Mungu. Ni kweli Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Ilikuwaje hadi Yeremia afike kumwambia Mungu hivi? Yeremia ni nabii. Mungu alishuka kwa Yeremia akamwambia hivi, wende uwaambie hawa watu ya kwamba wataishi kwa amani, lakini kwa wakati wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wale watu wakafikiria kwamba wameahidiwa wataishi kwa amani, amani ianze ile ile wakati ambao wameambiwa. Lakini wameambiwa wataishi kwa amani, lakini hiyo amani ambayo wameambiwa wataishi itakuja kutokea kwa wakati wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Sasa hao watu badala ya kupokea unabii kutoka kwa Yeremia wakasema, mbona Yeremia umetabiri ya kwamba tutaishi kwa amani? Mbona ile amani ambayo ulisema sisi hatuioni? Tunakuwa na mateso badala ya ile amani. Watu wakamsumbua Yeremia. Yawezekana aliwaambia kwamba wewe ni nabii muongo wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeremia akasema kwamba na mimi sikusema haya maneno kwa shauri langu, aliyeniambia ni Mungu. Yeremia akaenda kwa Mungu sasa. Kwa nini Bwana useme uongo juu ya watu hawa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Ninasema Mungu aseme uongo, lakini Mungu anatenda mambo yake kwa wakati wake na kwa majira yake. Mungu akipanga hata ulie ujikatekate na kisu hatabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Ule muda ambao aliupangilia ni ule ule muda ambapo atatenda kazi yake. Lakini sisi tunataka tukiambiwa ya kwamba nimefunuliwa ya kwamba utapona, na pale pale upone. Utapona, lakini kwa wakati wa Mungu. Uliambiwa ya kwamba utazaa, unataka uzae mwaka ule ule, utazaa lakini kwa wakati wa Mungu. Uliambiwa ya kwamba utaolewa vizuri, badala ya kukaa unaona huyu anakuchumbia, anakuacha, huyu anakuja anakuterekeza. Mbona mimi nina ahadi, mbona mimi nina neno la unabii, lakini mbona ule unabii ambao nimetabiriwa haujafikia? Subiri wakati wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Wakati wa Mungu ukifika hauna kizuizi. Kwa mapito yote ambayo unapitia yanasubiri wakati wa Mungu. Shetani kazi yake kubwa, anaposikia ahadi ya Mungu ndipo anajichomeka katikati ili akutoe kwenye ile ahadi. Yusufu aliota ndoto ya kwamba ndugu zake wamemuinamia, lakini katikati ya ndugu zake kumuinamia, Yusufu alipelekwa utumwani. Katika ndoto ambayo Yusufu Alifunuliwa na Mungu, hakuona kupelekwa utumwa, hakuona ameteswa, hakuona amefungwa, lakini aliona nini? Utawala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu amekuambia kwamba utazaa watoto wengi, wewe kuolewa tu ukawa mtasa. Mbona nilienda kwenye vyumba vya maombi wakanitabiria nitazaa watoto wengi, lakini nikawa mtasa. Subiri wakati wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Elizabeth mke wa kuhani Zakaria amekaa muda mrefu hana mtoto, lakini kwenye zamu yake alipoingia hekaluni ili kufukiza uvumba, malaika akamtokea. Zakaria ameshazoea utasa, ameshazoea kwamba mimi nitakufa bila mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika anamshukia anamwambia hivi, Zakaria, mke wako atachukua mimba naye atazaa mtoto, nawe utamwita jina lake Yohana. Zakaria anabisha malaika. Ameshazoea utasa, ameshazoea ugumba. Yawezekana wewe katika hali ambayo unapitia mambo mengine ulishazoea. Mtu akikuuliza habari yako, sisi hatusemaki tena, tulishazoea maumivu, lakini ni wakati ambao unapitia. Wakati wa Mungu ukifika utapona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zekaria akamwambia malaika ya kwamba haiwezekani, haiwezekani, mimi nimekuwa mzee, mke wangu amekuwa mkongwe, linawezekanaje jambo hili? Malaika akamgeukia kuhani Zekaria akamwambia, mimi naitwa Gabriel ninayesimama mbele ya kiti cha hukumu ya Mungu, lakini kwa sababu umepinga kauli ambayo ninakwambia, kuanzia sasa utakuwa bubu hadi atakapotimia maneno haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu wengine ni wabishi, wana ahadi za Mungu kulikoni kutekeleza kile ambacho Mungu amemwambia, wengine wanabisha. Ndio maana kuna mambo Mungu ameyaruhusu ya kupike ili ukae kwenye hayo maumivu hadi utakapowadia wakati wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Yeremia akatumwa tena mara ya pili na Mungu wakati taifa la Israeli linapigana na jeshi la Washami. Mungu akaona jeshi la Israeli limeshindwa kupigana vita. Mungu akamwambia nabii Yeremia kwamba ili hao watu waongezeke nguvu, waongezeke juhudi ya kupigana, nenda utabirie amiri jeshi wa kikosi cha Waisraeli, uambie kwamba mumeshindwa kwa vita, lakini Mungu ananiambia kwamba pamoja na kuteseka kwa njaa, kesho kutakuwa chakula kingi. Sema kesho kutakuwa chakula kingi. Yule kamanda wa jeshi kusikia, hatuna nguvu za kupigana na jeshi la Washami, tumeshindwa, mji umenyang'anywa, hatuna chakula. Je, huyu nabii anakuja kuniambia hapa ya kwamba kesho kutakuwa chakula kingi, kitatoka wapi? Kwa akili za kawaida, kuna vitu ambavyo tunatabiliwa katika kiroho, tukivitafuta kwa akili za kawaida havipo, lakini katika ulimwengu wa roho vipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yule kamanda akamjibu nabii akasema ya kwamba hata kama ungeniambia mbingu zimefunguka, chakula kitashuka, siwezi nikakukubali, kwa sababu hicho chakula kitatoka wapi? Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna watu ni majamadari wa ubishi. Yawezekana wewe ni mkuu wa idara mbishi, yawezekana wewe ni kiongozi mbishi, yawezekana wewe ni mwimbaji mbishi. Hautaki kusikiliza kauli ya Mungu. Mungu anasema majira kama haya kesho chakula kitakuwa kingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa jemedari anaangalia kwa akili. Sisi tumepigwa, mji umenyang'anywa, tuna njaa hapa, hakuna mahali pengine ambapo chakula kitatokea. Anamwangalia nabii, anasema huyu nabii anachanganyikiwa au amepungukiwa na akili. Sasa hicho chakula kitatoka wapi hapa? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amen.
Mtu mmoja ambaye ameandaa Isaya 55 sura ya 11 asome tusikie. Isaya 55:11.
55:11 Isaya, neno la Bwana linasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu
Mungu anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu
litokalo katika kinywa changu,
linalotoka katika kinywa changu mimi Mungu.
halitanirudi bure,
Lile neno ambalo nimelitoa katika kinywa changu haliwezi likanirudia bure,
bali litatimiza mapenzi yangu,
bali lile neno ambalo limetoka katika kinywa changu lazima litimize mapenzi yangu,
nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
nalo litakwenda kufanikiwa katika mambo yale ambalo nilikwenda kulituma. Makofi mazito kwa Yesu.
Haleluya.
Nabii amekwenda kutabiria amiri jeshi ya kwamba licha ya kukosa chakula, licha ya kuwa na uhaba wa chakula, lakini Mungu ameniambia kesho kutakuwepo na chakula kingi, wala nafasi ya kuweka chakula haipo. Amiri jeshi mbishi akawa amebisha, kama unavyobisha unabii. Kwa akili ya kibinadamu naona kwamba katika ugonjwa kama ni kuombewa nimeshaombewa sana, tena hapa ananiambia nitapona, sitapona. Wakati wa Mungu ukifika una majibu tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yawezekana mapito ambayo unayapitia ukiangalia kwa akili unasema huyu kama ni mke wangu, kwa hii hali ambayo ameingia nimempoteza. Yawezekana huyu ni mume wangu, kwa hii hali ambayo ameingia nimempoteza. Lakini bado kuna majibu ya Mungu. Isaya 55:11 nasema maneno yangu haitanirudia bure, bali yatafanikiwa katika mambo yale ambayo nimeyatuma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ikiwa umeahidiwa na Mungu, ishi ukijua ya kwamba ipo siku zile ahadi za Mungu zote zitatimia. Ndio maana mwimbaji mmoja anasema ahadi zote za Mungu zinasimama nazo zimetiwa muhuri kwa damu ya nani? Kwa damu ya Yesu. Mbingu ikiondoka, nchi ikitoweka, waaminio wataona ahadi za Mungu zinafanya nini? Zinadumu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yule kamanda wa jeshi akapinga unabii wa nabii ya kwamba haiwezekani chakula kionekane. Sasa neno la Mungu haliwezi likarudia bure. Mungu ndo amesema kwa kinywa cha nani? Cha nabii Yeremia. Lile neno sasa likazunguka, linatafuta utimilifu wake. Neno la Mungu tukilipinga hapa, Mungu atatafuta mtu mwingine ambaye atatimiza. Mchungaji akipinga, muumini wa kawaida atatimiza, kwa sababu ni makusudi ya Mungu, na neno la Mungu haliwezi likamrudia bure lisipofanikiwa katika makusudi yale ambayo Mungu amekwenda kuyatimiza. Jina la Bwana libarikiwe. Unabii ukazunguka Israeli mzima, ukazunguka, unatafuta ambao walitakiwa watiwe nguvu, waongeze bidii ya kwenda kushambulia ule mji ili waweze kunyang'anya mji ili watu wapate chakula. Kamanda wa jeshi amekataa, amepinga unabii, amebisha unabii, lakini Mungu hayuko pale kutimiza unabii wake. Neno la unabii likazunguka. Haleluya. Neno la Mungu linatafuta mahali ambapo ule unabii utimie. Neno likazunguka likaja kuwakuta wakoma wanne. Sema wakoma wanne. Wale wakoma wanne walikuja kupata neno la unabii badala ya kamanda wa jeshi kupinga ya kwamba hili halitawezekana. Kwa kupokea ule unabii, wale wakoma wakaulizana, tukikaa hapa tutakufa, tukienda mjini kuna njaa, lakini bora twende, wakitupokea vizuri tutakuwa salama, wasipotukubali na tutakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Kamanda wa jeshi amepinga, Mungu akaandaa jeshi lililo dhaifu zaidi kuliko jeshi ambalo lina vifaru, watu walio mikono mitupu, tena watu ambao wametengwa, wakoma kabisa. Unabii ukashuka ndani yao. Mungu akataka kumuonyesha yule jamadari ya kwamba hata wewe usipopigana, mimi Bwana nitapigana. Sema amena.
Safari wakaendelea. Kambi la jeshi la Washami wakasikia kishindo cha wakoma, wakasema yawezekana huyu mfalme wa Israeli amechukua mercenary. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu tunasikia kishindo kikubwa, mafarasi, jeshi kubwa linakuja, na kikosi hiki kikifika mahali hapa tutaangamia, lazima tukimbie. Wakasimama wote, ilikuwa alfajiri mapema, wakatimua mbio, wakoma wakaingia mjini, wakakuta chakula kimekuwa kingi pale, jeshi likakimbia. Taarifa ikawafikia wale ule kamanda wa jeshi ya kwamba mjini wale majeshi wamekimbia na chakula ni kingi, waiteni watu waje wale chakula. Neno la unabii ni lazima litimie. Sema amena. Unabii ukatimia, chakula kikaonekana. Yule kamanda Mungu akamuua, lakini wale majeshi wengine wakashuhudia kwa neno la unabii ambao Mungu alitabiri kwa Yeremia kusema ya kwamba kesho kutakuwepo chakula. Watu wakaona chakula. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yote unayoyapitia ni kwa muda tu, lakini muda wa Mungu ukifika, utaona mafanikio yako, utaona mibaraka yako, utaona muujiza wako, utaona uponyaji wako. Mungu hazuiliki. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Yawezekana na wewe unasema kama alivyosema Yeremia, unawadanganya sana watu hawa kwa sababu ulitabiri na ule unabii haujatimia, lakini unabii utatimia kwa wakati wa Mungu. Haleluya! Wakati wa Mungu ukifika, haijalishi kwamba fulani ndiye muombaji sana. Hata mtu ambaye si muombaji anaweza kukuwekea mkono na ukapokea uponyaji. Ikiwa ni majira ya Mungu, ikiwa ni wakati wa Mungu, ikiwa ni muda wa Mungu, haupingiki, kwani Mungu hawai wala hachelewi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Subiri wakati wa Mungu. Yote unayoyaona ni mapito tu, lakini wakati wa Mungu unabeba hatima yako. Wakati wa Mungu unaleta chakula chako. Wakati wa Mungu unaleta mibaraka yako. Wakati wa Mungu unaleta uponyaji wako. Wakati wa Mungu unabeba muujiza wako. Wakati wa Mungu unabeba mafanikio yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Umwambie Mungu kile ambacho amekuahidi. Yawezekana kuna maono ambapo umeyaona lakini haujaishi yale maono. Mungu aliniambia nitakuwa hivi, lakini mbona ninavyoishi ni tofauti na Mungu alivyoniambia. Yawezekana unapitia mateso badala ya baraka ambazo Mungu alikuahidi. Yawezekana wewe ni mtu wa chini sana na Mungu amekuahidi kuinuliwa kwako, lakini haujainuliwa. Subiri wakati wa Mungu. Yeremia alisema badala ya watu kwamba Mungu umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu, lakini maandiko yanasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kile anachokiahidi litatimia. Isaya anasema ya kwamba maneno yangu mimi Mungu hayatanirudia bure, na yatafanikiwa katika yote, na yatatimiza yale makusudi ambayo mimi Mungu nimekwenda kuamuru. Neno langu likae. Kwa hiyo tunakwenda kuomba na utajiombea mwenyewe ili Mungu akufikishe kwenye hatima yako, Mungu akupeleke kwenye destiny yako katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Wana wako wa kike na wa kiume wamesimama mbele zako mahali hapa. Kila mmoja ana ahadi ambayo ulimwahidi, nawe si mdeni wa mwanadamu. Timiza ahadi zako kwa watu wako. Wako watu hapo wametabiriwa watapona, lakini bado wanaumwa, wanasema kwamba Mungu uliwadanganya. Wanahitaji uponyaji wao kwa sasa. Kwani ulisema ya kwamba tuna haki ya kusimama mbele zako na kusema haja zetu, tunazileta haja zetu. Wako watu hapa ni wadhaifu, wako watu hapa ni walemavu, lakini wanahitaji mkono wako, wanahitaji muujiza wako. Gusa huyu mama, gusa huyu mtoto, gusa huyu baba, gusa huyu kijana wa kike na wa kiume. Kila mmoja mahali hapa ahisi mkono wako, ahisi baraka zako, ahisi muujiza wako. Na wengine mahali hapa uliwaahidi Lakini wanasumbuliwa na wake zao, wanasumbuliwa na waume zao. Mungu usiyeshindwa, tenda muujiza kwa huyu mama, tenda muujiza kwa huyu baba, ya kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu kwako linawezekana. Ulisema kwa Yeremia ya kwamba kesho kutakuwepo na chakula, na huyu naye ulimwahidi ya kwamba ataishi katika ndoa ya amani na usalama. Hizi shida, hizi tabu zimetoka wapi? Nazikataa, nazipinga, naziharibu, nazikatakata katika jina la Yesu. Ninainyunyiza damu yako yenye thamani ikahusike na usalama wa watu wako. Wengine umewaahidi baraka za kazini, wengine umewaahidi mzao, hawajazaa bado. Acha neema yako ikutane na wao. Timiza yaliyo makusudi yako, tenda yaliyo yako, Kristo wa neema yote. Ninaamini hutawahi kushindwa. Wewe ni Mungu yule ambaye ulikuwepo jana, upo leo, utakuwepo kesho, utakuwepo milele daima, na utabaki kuwa Mungu. Onekana kwa ajili ya hawa watu walioko mahali hapa. Kuna wengine wameahidiwa ya kwamba katika huduma za kiroho Mungu atakuinua, utakuwa mtumishi mkubwa sana, lakini bado yuko kwenye level ile ile. Muda ni wako Bwana, timiza yaliyo makusudi yako, tenda yaliyo yako, onekana mfalme wa ajabu. Kwa hiyo ni Mungu ambaye si mdeni wa mwanadamu, tenda yaliyo makusudi yako. Roho wa shetani anayezuia mibaraka za watu, anayezuia mafanikio ya watu, hana nafasi mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunafunga na kuteketeza, tunaharibu na kuvunja mbinu za yule adui shetani ibilisi katika jina la Yesu. Watumishi wako wainue, watumishi wako wabarikiwe, watumishi wako wapate mafanikio katika jina la Yesu. Roho ya umasikini tunaikataa, roho ya mateso tunaikataa, roho ya magonjwa tunaikataa, roho ya maumivu tunakataa, roho ya vilio tunaikataa katika jina la Yesu. Tunaachilia neema yako itende kazi kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali hapa. Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu mweza wa yote, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa sababu utatimiza makusudi yako kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Na hilo ndilo neno.